Tunaona mabadiliko.
Haja ya rotation ipo kwa sababu wachezaji wanaposajiliwa, hiyo ni 25 ama 28, wote wana haki na hadhi ya kuweza kuonyesha mchango wao kwa taasisi ambayo Young Africans wanalipa mshahara kwa ajili ya kazi hiyo. Na utajiuliza kama wachezaji wanasajiliwa na klabu kubwa kama Young Africans, finalist wa conference wa Confederation League msimu uliopita, then wasiwe na uwezo ama hadhi ya kwenda kupambania pointi tatu dhidi ya timu ya Ihefu, then hiyo aina ya wachezaji hawapo kwenye daraja sahihi, hawapo mahali sahihi.
Confederations.
Kwa hiyo kwa mwalimu kufanya rotation ilikuwa mahali sahihi, na mchezo wenyewe kufanya rotation ulikuwa ni huu. Wametoka kwenye mechi tafu za kimataifa ambazo walikuwa wanahitaji kweli kumakinika kwa 100% kufikia lengo lao ambayo kwa miaka 25 walikuwa wanahaha kulipata. So this time around, yes, mabadiliko yalikuwa makubwa, sio uongo. Kwangu mimi ukiniambia wachezaji ambao nimeona ambao sio taswira ya first 11 Young Africans jana, watu saba ambao sio taswira ya first 11.
Na mimi nilikuwa ninaomba mnisaidie. Mimi binafsi sikijui kikosi cha kwanza cha Yanga.
Yes.
Kama mtapendezwa na mimi mnisaidie kikosi cha kwanza cha Yanga ni nani na nani?
Mimi nafikiri sisi hatupendezi zaidi ya wewe kuto kujua kikosi cha Yanga. Hapa sisi ndio tusipopendezwa zaidi.
Na wawakilisha wenzangu
Zaidi ya wewe, yani kuwa unakijua kikosi cha Yanga ingekuwa inatupendeza kwa sababu wewe kama mwandishi utakuwa unaangalia sana Yanga na
Yani.